Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli, lakini Waislamu bwana wameweza pia kumshushia maneno ya hapa na pale, kwa sababu sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu. Kwa hiyo Bi Aisha ambaye ni Tanasha Donna Oketch hawakutegemea watu wamuone katika huo mwonekano, kwa sababu kipindi kile ambapo mwezi Ramadhani unaingia aliweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na mtoto wake katika ushungi fulani hivi amazing. Watu wakamsifia kwelikweli kwamba bwana, mwezi mtukufu umefika, watu wameheshimu mwezi, wameanza kujistiri na nini na vitu kama vile, japokuwa watu wakasema kwamba bwana, inabidi wawe wajistiri siku zote na sio tu kujistiri mwezi mtukufu, alafu baada ya pale wanaendelea kuvaa hovyo. Lakini Tanasha Donna Oketch bwana, kutokea ile picha ambayo aliweza kuposti siku za nyuma, hajawahi tena kuposti picha katika mwonekano ule. Amekuwa akiposti picha ambazo zinamuonesha katika mwonekano huu tu wa kawaida wa kila siku wa kisanii. So kiukweli watu wanalalamika na kusema Tanasha Donna Oketch, mbona kama hauheshimu mwezi mtukufu. Huyu hapa akaja akasema kwamba si Muislamu huyu jamani, hayo mapozi vipi na huu mwezi mtukufu? Sasa kwamba wewe ulisikia wapi kwamba Tanasha ni Muislamu? Kwa sababu kwamba kwani hajawahi jamani kuwa Muislamu wakati alisilimu kipindi yupo na Diamond Platnumz. Wewe mwingine sasa kwamba hajawahi kuwa Muislamu na huo ndo ugomvi na Diamond Platnumz ulipoanzia. Hapana jamani, alisilimu kipindi yuko na Diamond Platnumz na Esma Platnumz ndo aliyesema kwamba wao ndo walio amshawishi mpaka akaenda kusilimu na akapewa jina la Bi Aisha. Kwa sasa kwamba Mondi hivi hawa mademu anawatongozaga au mwenzetu anadawa wanajipeleka wenyewe, maana kila swala lazima aliwe na simba. Kwa sasa kwamba jamani, huu si Muislamu huyu, haya mapozi vipi? Kwa sasa kwamba Muislamu kuanzia lini tena? Sasa alisilimu huyu. Mwingine anasema kwamba du, kawa kama kuku wa kienyeji nyie. Hapo mwingine anasema kwamba du, anasemaje kwamba Tanasha sijawahi kumuona amevaa akapendeza. Anasema kwamba lakini niusu, wacha nikae kimya. Kwa sababu kwamba vitu vimevimba vimba nyuma, hiyo picha namba 1 au naona kama vibaya. Nasema kwamba huyu naye bwana toka maachana na Mondi hanogi kabisa. Kwa sababu kwamba huyu ni kama Nicki Minaj aliyezubaa. Sasa kwamba yani kama kamekonda jamani. Sasa sijui kamekata utumbo kama Wema Sepetu. Leo kiukweli Tanasha Donna Oketch kwenye hizo picha ameonekana amekonda, lakini sio kesi. Kuna picha zingine anatoka shape kubwa, lakini kuna picha zingine ambazo zinatoka shape ikiwa ndogo. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba I like pink avocado. Akaja akasema kwamba I miss you Tanasha Donna Oketch. Masauti akaja akasema Tanasha Donna Oketch Donati. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba olala Tanasha Donna Oketch, akaja akaweka love. Sasa kwamba at first I thought was Nicki Minaj, kumbe it's you baby looking great. So sasa kwamba bwana, kwa mara ya kwanza alitazama hivi akazani ni Nicki Minaj, lakini kumbe sio. Huyu mwingine akaja akasema kwamba so pretty I say. Sasa kwamba utavunjika we mdada. Sasa kwamba nadhani kila mtu ako na mgongo mgumu kama wako. Mwingine akaja akasema kwamba bandama mother. Kwamba bandama mother. So hapa mwambia utavunjika mama. Sasa unadhani kila mmoja ana mgongo mgumu kama wako. Kwa sasa kwamba jamani, nimekaa na mwanaume wangu mwaka bila kuzini, aliniahidi atanioa, alikuwa ananijali na kunikea, but nashangaa baada ya kumpa akabadilika. Jamani. Kwa sasa kwamba mbona umekonda sana, tatizo nini mama? Labda ni usanii au ni mawazo hapa na pale. Labda Diamond Platnumz bwana kidogo matumizi ya toi Wenda mtoto wa watu ndio maana amekonda, so kwa akonde. Lakini kuna picha zingine juzi tu hapa mpost akiwa na mwili wake safi. Shangaa leo tena baada ya siku 2, wasanii wanabadilika badilika kweli. Hizi kamera editing na nini zimekuja kubadilisha badilisha muonekano wa msanii, huwezi kumfahamu mpaka utakapomuona live. Kwa sababu hata kipindi kile Zari Boss Lady anakuja Tanzania, watu walikuwa wameshamzoea kwenye picha na nini kwamba Zari bwana ni mwili wake tu hivi, ni mwili wake, lakini alipofika akawa ni chibonge kweli kweli. Watu wakaanza kushangaa. Kwa hiyo unaweza kukuta Tanasha Donna Oketch, hizi ni picha tu zinamuonesha yuko mwembamba, lakini ukimuona ni mwanamke ambaye ni mnene sana. Unasema kwamba dada, mwisho uanguke bule. Jamani, kwa sababu kwamba umbea wote kutoka kwa Mange Kimambi upo kwenye page yangu. Okay. Umesema kwamba yes ma'am. Anasema kwamba anasemaje? Umoja Party ni chama chenye malengo chanya kuwaleta Watanzania pamoja na kuondoa dhuluma dhidi ya wananchi na hali ya chini. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje jamani, siaje manume DM anitongoze ili niamini kweli maombi kutoka kwa mchungaji wangu yamefanikiwa. Mwingine sasa kwamba kama uko free muda huu basi njoo tu chat DM. Kwa sababu kwamba dada umepungua sana weight. Umepungua sana weight. So hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch kapungua sana, kakonda sana. Kwa sababu kwamba dada shape umeitoa wapi wewe? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba da, naona bwana umeshamisi sweetheart wako. Huyu mwingine akaja akasema karibu sana Tanzania Tanasha Donna Oketch, tumekumisi. Kwa sababu kwamba mbona kama shingo imekaa kama fisi. Jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kenyan baby you are so beautiful tea the color sweet yo. Mwingine akaja akasema kwamba hello Tanasha Donna Oketch, hayo. Kwa sababu kwamba yani damu na nguo, yani damu na nguo unatanasha. Jamani ulivyokonda, yani damu na nguo unatanasha. Jamani ulivyokonda sijui maana gani. Au mwingine akaja akasema kwamba love you pink avocado. Sasa kwamba wana thank you, kwamba wana take you in door. Mwingine akaja akasema kwamba outstanding Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba oya, anasema kwamba I love her without makeup. Kwa sababu kwamba dao umewachoma sana Tanasha. Bwana, hizi ni baadhi tu ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.